Jalia tena kuweko tena chini ya wingu la utukufu wake. Haleluya. Wow, so chukue fursa hii na mshukuru Mungu kabisa kwa ajili ya wema wake siku zote juu ya maisha yangu na neema yake kabisa ambaye amenikirimia, na upendo wake ulio mkuu sana, upendo wa milele, upendo wa pekee ambao Bwana amenipa na kunipenda nao. Wow, na shukuru kabisa na kwa ajili ya uwezesho wake katika maisha yangu na kila kazi njema ambayo anaitenda kila siku katika maisha yangu ya. Kwa hiyo na tukuza Mungu na shukuru kabisa na furahia kabisa kwa sababu ya Mungu wetu aliye mwema, aliye mwema kabisa ya. So na nachukua fursa hii tena na shukuru mchungaji baba yetu mahali hapa kwa ajili ya fursa kama hii ambayo amenikirimia kwa ajili ya kuhudumia kanisa la Mungu katika neno la Bwana ya. So na shukuru kabisa kwa ajili ya hiyo privilege na nafasi kama hii ambayo ni ya kipekee sana ya. So na naamini ya kwamba Mungu wetu anazidi kutukuzwa katikati yetu na miongoni mwetu na kwa maisha ya mtumishi wake ambaye ni mchungaji wetu mahali hapa, na Mungu anazidi kumlinda na kumhifadhi siku zote kwa ajili ya utukufu wa jina lake, na Mungu anazidi kumtenda mema na azidi aendelee kupokea afya kabisa, awe mzima kabisa kwa jina la Yesu. Yeah. Pale ambapo madhaifu yamebakia kidogo, awe mzima kabisa kwa jina la Yesu. Ya. So nashukuru sana na pia na washukuru watoto wa Mungu watakatifu, nyinyi wote ambao mmewahi na kufika ibadani muda kama huu. Nasema kwamba Mungu amewabariki sana na Mungu anazidi kuwatenda mema, Mungu anazidi kuwatetea na kuwainua sana. Amen. Na anazidi kuwazidisha katika hiyo neema ya kwamba huo moyo utaendelea nao, hautakoma, hautasita, hautarudi nyuma. Amen. Bali tunaendelea siku zote kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu ambaye anatuwezesha kabisa na kutujalia zaidi na kuzidi kuendelea na kumtumikia Mungu. Haleluya. Wow, so tunaingia kwenye fundisho na naamini Mungu wetu anatukuzwa na anazidi kutuangazia zaidi. Oh, Happy New Year. Yeah, so mko poa mwaka mpya. Nisikia mwingine aliuliza uko aje mwaka mpya. Nasema hata mimi ni mgeni. Nasema hata mimi ni mgeni huku kwa mwaka. Yeah, so wow, tunafurahia Mungu kwa ajili ya kutujalia kufika kwenye mwaka mwingine au kuvuka kuja tena kwenye mwaka mwingine. Mungu wetu aliye mwema, tunamfurahia na kumshukuru siku zote, aliyetulinda na kutuhifadhi na kututunza na tuko hapa na tunaendelea kuwepo hapa. Haleluya. Kwa hiyo fundisho ni ya moja.
Nia moja. Ya naamini tumekuwa na muda huko nyuma ambapo tuliweza kuangalia kuhusu mambo kadhaa kuhusiana na nia moja au one accord, na naamini tuliangalia mambo kadha wa kadha, na tulianza kwa kuangalia nia moja vile ambavyo ilitumika kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, na tumekuwa tukiliangalia hilo neno haswa kwenye makusanyiko na kwenye makusanyiko ya kanisa la mahali ya so kwenye makusanyiko na kanisa la mahali kwa ujumla ya, na tuliangalia tukaona vile ambavyo kanisa la Matendo ya Mitume walitembea kwenye nia moja au one accord, na tukaona kwamba ni neno ambalo lilikuwa na msisitizo mkubwa kwenye kanisa la Matendo ya Mitume, na kama lilikuwa na msisitizo ina maana kwamba ni kitu ambacho ni cha muhimu na ni kitu ambacho sio cha kufungia macho hata kwa kanisa la leo ya so ni kitu ambacho ni cha muhimu na kuzingatia sana, kwa sababu tuliona kwamba kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume kumejaa supernatural mingi, yani kuna utendaji wa nguvu za Mungu zaidi, na bado tunaona kwamba hao watu walizingatia sana nia moja, walizingatia sana kutembea kwenye one accord. So ina maana ni kitu cha muhimu, ni jambo la muhimu na la kuzingatia, na alifai kosa kuzingatiwa pale ambapo tuko kwenye makusanyiko kama haya na kwenye kanisa la mahali pia. Maana Luka ndiye aliyeandika hicho kitabu cha Matendo ya Mitume, na tunajua kwamba Luka hakuwepo wakati ule, so ni mambo ambayo aliandikiwa na wale ambao walikuwepo kwa wakati ule. So ina maana kwamba kama hawakuruka hicho ama kupotezea, so alielezewa kwa vile ambavyo kulifanyika na kile ambacho kiliendelea. So ina maana kwamba ni kitu cha muhimu sana, ni kitu cha muhimu sana. Na tuliangalia tukaona madhara yake, madhara ya kutembea au kutotembea kwenye nia moja. Madhara ya kutotembea kwenye nia moja, na tunaona pia kwamba nia moja inahusisha watu ambao wako mahali pamoja kwa wakati mmoja. Tuliona hivyo kwamba nia moja inahusisha watu ambao wako mahali pamoja kwa au sehemu moja kwa wakati mmoja wakifanya shughuli moja. So tuliona kwamba ikiwa wametumia hilo neno nia moja au moyo mmoja, inaonyesha kwamba ni wote. Na tuliangalia tukaona ikiwa ni wote, hakuna yule ambaye amebaki. Ikiwa ni wote, hakuna yule ambaye Wamebaki. Ikiwa wametajwa wote, ina maana ni wote ambao wako mahali pale wanahusika kwenye ile shughuli husika. Yaani wote wanashiriki. Wote wanashiriki ile shughuli husika. Ikiwa neno wote limehusika, yani hakuna yule ambaye amefungiwa nje. Maana tuliangalia kwenye Matendo ya Mitume 2 tukaona siku ya Pentecost anasema kwamba wote walikuwa mahali pamoja. Wote walikuwa mahali pamoja. So ikiwa ni wote, ina maana ni wote. Wote walikuweko pale na wanasema kwamba walidumu katika kuomba na kuomba na mafundisho pia. So ina maana kama ni haya mambo walitembea wote kwa pamoja. Ina maana ikiwa wako katika kusanyiko la maombi, wote walishiriki maombi. Ikiwa wako katika kusanyiko la kujifundisha neno la Mungu, na maana kwamba wote wanajifundisha neno la Mungu. Na ikiwa ni kusanyiko la kujaa Roho, na maana wote walijaa Roho. So na hiyo ndio hivyo ndio inatakana kuwa kwenye mikusanyiko ya watakatifu au ya wana wa Mungu ama katika kanisa la Mungu. Kanisa la Mungu. Na tukaona kwamba ikiwa tuko kwenye nia moja, hawezi fanya kama uonavyo, ama pale ambapo uko kwenye kusanyiko na tunatembea katika nia moja, hauwezi kufanya kama uonavyo, bali ni kama vile ambavyo uongozi unavyoamuru au kuelekeza. So hauwezi kuwa kwenye kusanyiko na ukaona namna yako tofauti ya kufanya, bali sisi wote tunatembea katika ule mtiririko, ama maelekezo ambayo yametolewa kwa wakati ule. Na maana sisi wote tunashiriki shughuli moja na kwa moyo mmoja. So ina maana sisi wote kunakuwa na kuelekea kwenye direction moja. Hakuna yule ambaye yuko kwenye direction yake kivyake. Hakuna yule ambaye anafuata direction yake kivyake. So na pia naamini pia tuliangalia tukaona kwamba pale penye kuna nia moja mpaka kuwe na shughuli ambayo nyinyi wote mnashiriki. Yaani haiwi kimya kimya tu au hivyo hivyo tu, bali kunakuwa kuna shughuli ambayo nyinyi wote mnashiriki ili kwamba ijulikane mko kwenye nia moja. Kama vile ambavyo tuliangalia tulipitia kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, tunaona kuna shughuli ambazo walikuwa wakifanya pale ambapo neno nia moja limetumika au moyo mmoja au watu wote, kuna shughuli ambayo walikuwa wanashiriki ili kwamba iitwe walifanya kwa nia moja au kwa moyo mmoja. Aha. So na pia tuliona kwamba ni mpango wa Mungu kwamba kuwepo na nia moja kuanzia kwa maono ya kanisa la mahali hadi kwenye makusanyiko. Tuliona kwamba ni mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu ni kwamba kuwepo na nia moja kuanzia kwa maono ya kanisa la mahali hadi kwenye makusanyiko.
So mpaka kwenye maono ya kanisa pia tunatakiwa kutembea kwenye nia moja. Sisi wote kutembea kwenye nia moja. Naamini pia na last time pia tuliangalia pia tukaona kwamba kwenye local church ama kwenye kanisa la mahali kwa jumla na pale ambapo tunakutanika kwenye makutano au makusanyiko ya watakatifu, inatupasa sisi wote kuzingatia kuwepo kwenye nia moja. Inatupasa kila wakati kwa sababu ili jambo ama ili neno nia moja ni jambo ambalo linatakiwa kuwa kwa mwendelezo. Linatakiwa kuzingatiwa kwa mwendelezo, sio la siku moja tu, kwa sababu makusanyiko tuko nayo kwa mwendelezo na tunafanya huduma kwa mwendelezo. So ni jambo ambalo linafaa kuitikiwa na kukumbatiwa kwa mwendelezo na kutendewa kazi kwa mwendelezo na kila muamini, na kila muamini. Maana pale ambapo unakuwa mahali ambapo huwezi ukatembea kwa nia moja, unakuwa una block flow, una block flow ya kiungu mahali pale. Kunakuwa na ku block flow ya kiungu mahali pale. So tukaona ni muhimu sana, ni muhimu sana kuzingatia hilo kila wakati ambapo tunakutanika na kuwepo kwenye makusanyiko yetu. Na tuna kwamba last time pia tuliangalia kuhusu uongozi tukaona kwamba uongozi ni mpango wa Mungu kabisa. Tunaona kwamba uongozi ni mpango wa Mungu kabisa. Na ili kuwe na uongozi, yani sababu ya kuwepo na uongozi ni ili kuwe na sauti moja ambayo nyinyi wote mnafuata. Ni ili kwamba kuwe na sauti moja ambayo nyinyi wote mnafuata. Ni ili kuwe na sauti moja ambayo nyinyi nyote mnafuata. Maana katika kanisa la mahali kuna kiongozi ambaye ni mchungaji, na kwenye makusanyiko pia kuna viongozi ambao wanatuongoza na kutuelekeza. So ni kwa ajili ya kuleta onda au mpangilio. Mpangilio, kuwe na sauti moja ambao sisi wote tunafuata ili kuwepo na mpangilio.
Kuwepo na mpangilio. Kuwepo na mpangilio. Tuliangalia pia tukaona Mungu wakati ambapo anawatoa wana wa Israeli kutoka katika utumwa wa Misri, aliwapa kiongozi ambaye ni Musa, au mchungaji. Aliwapa kiongozi, hakuwaambia kila mtu aende atoke huko kwa njia zake. Bali Mungu aliwapa kiongozi, aliwapa mchungaji ambaye ni Musa, na tunaona kuwa Musa aliwekwa kama mchungaji kwao ama kiongozi ili awasaidie kutoka katika nchi ya Misri. So wana wa Israeli walihitaji kumsikiliza Musa kama sauti ya Mungu kwao. Walihitaji kumsikiliza Musa kama sauti ya Mungu kwao. Kama sauti ya Mungu kwao. Maana tunaona walio msikiliza ndio waliotoboa. Lakini wale ambao walioinuka kinyume na Musa, tunaona kwamba waliishia kuangamia. Waliishia kuangamia kwa sababu walikataa kuifuata ile ambayo ni sauti ya Mungu. Walikataa kufuata na kujitiisha katika uongozi au uongozi ambao Mungu alikuwa amewapa, ambapo ni Musa alikuwa amewekwa kwa ajili yao. Awe ni sauti ya Mungu kwao kwa ajili ya kuwasaidia. So walihitaji kujitiisha kabisa katika uongozi wa Musa. So na hiyo ndio kanuni ya Mungu wakati wote. Hiyo ndio kanuni ya Mungu tangia mwanzo, ya kwamba familia ya Mungu haiwi kwamba ukiona Kristo, kuna mahali Kristo anaongelea kondoo wasio na mchungaji, wametawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. I think kuna mahali Kristo anaongelea kitu kama hiyo kwenye Mathayo. Hivi tunaweza tukaangalia Mathayo 9:36.
Mathayo 9 mstari wa 39, 36. Na alipoona makutano aliwahurumia, kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji.
Kristo anataja kwamba wametawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. So tunajua kwamba mpango wa Mungu tangia mwanzo ni kwamba familia yake ama watu wake wawepo na mchungaji ama kiongozi ambaye anawaongoza, So na pale ambapo hakuna uongozi wala hakuna uongozi wowote, watu wa Mungu wanakuwa wako tu, yani wametawanyika hivyo tu kama watu wasio na mchungaji. So ni muhimu kuwepo na mchungaji na pia ni muhimu kujitiisha kwa mchungaji au kwenye uongozi. So haya yote ni muhimu.
Ni muhimu kuwepo na mchungaji au kiongozi, na ni muhimu pia kujitiisha kwa mchungaji na kwa uongozi pia. So haya yote yanatakana, maana tunaona kwa Musa kuna wale ambao hawakujitiisha, na pasipo na kujitiisha basi inakuwa uko nje na mapenzi ya Mungu, unatembea nje na mapenzi ya Mungu. Maana Mungu hakukusudia hivyo. Mungu amekusudia kwamba watu wake wawe na mchungaji ambaye ni wa kuwaongoza na kuwaelekeza, na pia hao watu wajitiishe katika ule uongozi. Ndio maana hata katika taifa la Israeli kumekuwa na wafalme, ambao ni Mungu alikuwa amewachagua. Mungu alikuwa na, yani walikuwa wanawekwa pale kwa ajili ya kuongoza taifa la Israeli. Na so walikuwa wawe kama wachungaji kwenye taifa la Israeli. Walikuwa wawe kama wachungaji, wawe wachungaji kwenye taifa la Israeli au kwa wana wa Israeli. So hiyo inakuwa ndio order ya Mungu, yani huo ndio mpangilio wa Mungu tangia mwanzo na hata sasa na kuendelea. Mungu anaheshimu sana uongozi. So Mungu anaheshimu sana hiyo. So unapata wakati mwingine watu tu kwa sababu ya maybe kuchanganyikiwa fulani fulani, mtu anasema yeye hawezi kujitiisha kwenye uongozi. Yaani yeye anakuwa tu anatembea ako huko ni kuchanganyikiwa kwa hali ya juu, kwa sababu hakuna vile ambavyo kama Mungu amedhamini uongozi, Mungu amedhamini wachungaji na watumishi wake ambao amewaweka, amewachagua na kuwaweka mahali kwa ajili ya kuongoza watu wake na kuwaelekeza. So inatupa na sisi kuona kwamba ni muhimu sasa tusipotii na kujitiisha katika uongozi ambao Mungu ameweka kwa ajili yetu, inakuwa sijui tunakuwa tunafuata nani? Sababu tunakuwa tuko nje kabisa na mpango wa Mungu, tuko nje kabisa na mapenzi ya Mungu. So kwa kuna watu ambao wanasema kwamba wao wana wanasema kwamba wanasema wao ni yeye ni mwalimu ama Roho Mtakatifu ndiye mwalimu.
Yesu ni mchungaji.
Yesu ni mchungaji.
Roho ni mwalimu.
Roho ni mwalimu. So ako sorted.
Sihitaji kanisa. Sihitaji kanisa.
Inakuwa tu ni upumbavu wa hali ya juu kwa sababu kwenye maandiko tunaona kwamba kuna uongozi, kuna wachungaji ambao wapo na watu. Hiyo ndio kanuni ya kibibilia na ya kiungu pia. So
Tena Yesu hawezi kuongoza mtu pasipo watu.
yeah.
Siwezi kuwa katika uongozi wa Yesu ambao unasema ni mchungaji ama hawezi kuchunga outside watu. So Yesu ndio anachunga watu kupitia watu. So ukisema wewe huhitaji mchungaji katika maisha yako, Hata Yesu si mchungaji.
Yesu anakuchunga akiwa katika roho. Yeah, so nakuwa ni kupungukiwa tu kwa kiwango fulani, kwa sababu
Alafu muda mwingi kuna matamshi Yeremia alitamka kuhusu ujio wa Roho Mtakatifu na venye Roho atatulinda. Hapo ndio watu wengi wamekosea. Mtu anatumia hiyo maandiko inakuanga Jeremiah what? Jeremiah 31. Mtu husoma hiyo maandiko alafu anaitafsiri kivyake venyewe mwenyewe anaelewa. Alafu anasimama na hiyo ya kwamba Roho ndio mwalimu wake, hahitaji mtu mwingine kumfundisha chochote.
Roho wa Mungu ni mwalimu na anatufundisha kupitia watu.
Yeah.
Yes, sio kukaa kwa nyumba alafu useme Roho atakufundisha. Mungu anatumia watu. So kama huyo Roho atakufundisha, atakufundisha kupitia watu. Maana Roho anakaa ndani ya watu. Roho anakaa ndani ya watu. So ikiwa Roho anakufundisha na Roho ni mwalimu wako, maanake anakufundisha akiwa ndani ya watu ama kupitia watu. Haleluya. Aha. So tumesema kwenye One Accord kuna kuwa na mchungaji au kiongozi. Kwenye kutembea kwenye nia moja kuna kuwa na mchungaji au kiongozi. Na tuliangalia pia tukaona hauwezi kuwa unatembea nje na uongozi alafu ukadai kwamba unatembea kwenye nia moja. Unakuwa kabisa unatembea nje au upo kwenye nia moja na pia unatembea nje na mapenzi ya Mungu. Maana ili kuwe na nia moja au one accord, lazima kuwe na sauti moja ambayo inaelekeza nia zenu, inayoelekeza au kuongoza nia zenu. So kwenye nia moja lazima kuwe na sauti moja ambayo inaelekeza au kuongoza nia zenu. Maana ili sio swala la mtu kuamka na kufanya kama anavyojisikia ama anavyoona. So kuna ule utaratibu. So utaratibu upo au umewekwa. So ikiwa ni tunaelekea hivi, maana kwamba tunaelekea hivyo sisi wote. Tunaelekea hivyo sisi wote. Tuliangalia mfano wa watu wa Mwanzo 11, tukaona kwamba wale watu katika lengo lao walikuwa wameshirikiana na kukubaliana kwenye nia moja katika kufanya kile ambacho walikuwa wametaka kufanya na kutekeleza. Ile hali lengo lao lilikuwa sio zuri, bali tunaangalia tunaona ile nia moja pale. Ile nia moja kule kushirikiana kwa umoja na kwa moyo mmoja. Na tuliangalia tukaona kwamba watu ambao wameshirikiana na kukubaliana kwenye nia moja, hao watu ni watu ambao hawazuiliki wala hawawezi kuzuilika. Watu ambao wanatembea kwenye nia moja ni watu ambao Hawazuiliki, hawawezi kuzuiliwa chochote na chochote kufikia lengo lao, kufikia lengo lao. Bali pale ambapo hakuna nia moja, kunakuwa inakuwa ni vigumu kufikia lengo ambalo mnalo, inakuwa ni vigumu. Yani kunakuwa na kama mtatekeleza inachukua muda sana kuliko vile ambavyo mnachukua muda mfupi mkiwa kwenye nia moja. Maana mkiwa kwenye nia moja mnakuwa na muda sio yani tuseme kama ni kwenye safari mnatembea mnaenda nyi wote. So pale ambapo mko kwenye nia moja katika hilo, mnakuwa mnachukua muda kidogo kutekeleza jambo hilo lenu ama kufikia lengo lenu ama kusudi lenu. Lakini pale ambapo kuna matawanyiko na kutokubaliana na mtu kujiongoza kivyake kivyake, inakuwa ni ina add time kufikia lengo na kusudi lenu, na kuwa kuna kumark time. Na pia tunaona kwamba ikiwa kundi la watu ama tuseme kusanyiko kama hili tunatembea kwenye nia moja, hata watu ambao wanakuja kutujoin itabidi na wao waingie kwenye ule mkondo ama kwenye ile nia moja. Wakija wapate tunatembea kwenye nia moja, ama uende kwenye kundi la watu au upate ni watu ambao wanatembea na kushirikiana kwenye nia moja na moyo mmoja, inakuwa huyo mtu na yeye pia atajoin, ataingiliana
The system.
na system yenye iko. Lakini mtu akija apate au akienda upate matawanyiko kuna matawanyiko sijui atakalia side gani kama ni ya kutawanya, kama ni anatawanya ama ni ya sijui, but pale ambapo kuna watu ambao wameshikana na kutembea katika nia moja kuelekea lengo fulani ama kusudi maalum ambao wanalo, yani hata mtu ambaye anakuja anakuwa ni vigumu kuja kuwatawanya, kwa sababu mko na ule umoja na ushirikiano wa kutembea kwenye moyo mmoja. Na inakuwa ni rahisi pia kama kuna yule ambaye amekuja na anataka kutembea nje na ule umoja na ule mtembeo wa nia moja, inakuwa ni rahisi kwenu kumspot na kujua, kuspot na kujua. Kuspot na kujua. So inakuwa ni rahisi kutambua na kujua lengo lake na kumavoid ama kumshughulikia. So kwenye mtindo wowote, iwe ni uongozi wa local church au kwa vikundi fulani, haiwezekani kuwa na matokeo. Haiwezekani kuwa na matokeo ikiwa mko kwenye nia moja. Kwenye mtindo wowote ule, iwe ni uongozi wa kanisa la mahali au kikundi fulani, yani haiwezekani kuwa na matokeo ikiwa mko kwenye nia moja.
Statement.
Anasema kwenye mtindo wowote, iwe ni uongozi wa kanisa la mahali au kikundi fulani, yani haiwezekani kuwa na matokeo.
Matokeo yatakuwa, lakini itategemea, yani for example kama ni ya kiungu, matokeo itakuwepo, lakini inaweza kuwa si ya kiungu.
Yani yale ambayo Mungu amekusudia. Yeah, so
Unajua hata watu wakipanga mambo mabaya, si wanapanga tu mambo na inakuwa, lakini sasa inategemea wako kwa mpango gani.
yani matokeo yanakuwepo lakini sio ya kiungu, sio yale ambayo Mungu alikusudia muwe nayo.
Yaani utakuwa na matokeo lakini kinyume ya maono ya hiyo taasisi.
Yeah, exactly. So hii inatufundisha kama waamini au watoto wa Mungu kubakia au kudhamini sana na kutembea kwenye nia moja, ili tuweze kuona matokeo ya kile ambacho Mungu amekusudia na kulenga kwetu. Inatupasa kudhamini na kuhakikisha kwamba tunatembea kwenye nia moja. So ikiwa ni kwa huduma au kwenye makusanyiko, tunakuwa na matokeo sana pale ambapo tunashirikiana kutembea kwa pamoja, kwa umoja. So kwenye local church tunaona kuna kiongozi. Kwenye kanisa la mahali kunakuwa na mchungaji ambaye ni kiongozi. Kwenye makusanyiko pia kunakuwa na kiongozi. Maana kama ni makusanyiko kama haya, yani yule ambaye anaongoza kwa wakati huo anakuwa huyo ndiye mwenye sauti ya Mungu kwetu sisi wote. So ni hekima ya Mungu kabisa kujitiisha kwa uongozi. Ni hekima ya Mungu kabisa kujitiisha kwenye uongozi. Ni hekima ya Mungu kabisa kujitiisha kwenye uongozi. So kwa hiyo kila mara au kila wakati tukiwepo kwenye makusanyiko kama haya, tuna ni muhimu kuzingatia Na kujua kwamba sauti inayosema au anayeongoza wakati ule ndio sauti ya Mungu kwetu. Hiyo ndio sauti ya Mungu kwetu wakati ule. So ikiwa kuna sauti nyingine ambayo nasikiliza wakati ule ule, yani kuna yule ambaye anaongoza kwa wakati ule, na pia kwa wakati huo huo pia kunakuwa kuna mwenye au mwingine anasikiliza sauti nyingine au sauti ya mwingine tofauti na yule ambaye anayeongoza wakati huo. Unakuwa unasikiliza sauti ya mgeni. So inakuwa ni muhimu sana kwetu kuzingatia na kusikiliza sauti ambayo inasema na nasi na kutuelekeza na kutuongoza au kutoa maelekezo kwetu, maana hicho ndicho Mungu anasema nasi kwa wakati ule. So tunahitaji kuwa makini na kusikiliza kile ambacho kinasemwa au kile ambacho Mungu anasema nasi. So ni kila wakati na ili Mungu atatuponya tu. So ni kila wakati, kwa sababu yani sio wakati ambapo tunafundishwa, tunaamini ni kwa ibada yote. Ni kwa ibada yote. Tukiwa kwa mfano tuko kwa ibada kama hivi, naamini ni kwa ibada yote. So umakini wetu unahitaji kuwepo hapa na kusikiliza, sio wakati fulani fulani tu, ama maybe wakati ambapo tunafundishwa peke yake. Ni kwenye ibada yote, kwenye huo mfululizo wote. Yani tunahitaji kuwa makini na kuzingatia kile ambacho, maana after hapa si maybe tuseme after mafundisho kuna mwingine anasimama. So huyo pia anakuwa ni sauti ya Mungu kwetu wakati ule. Ikiwa ni wakati wa kuimba, ikiwa ni wakati mwingine wote ule. So umakini wetu unafaa kubaki na kuwepo hapa ili kwamba tuweze kuzingatia kile ambacho Mungu anasema ama kile ambacho kinasemwa na kuelekezwa, maana tuko hapa kwa ajili ya hicho, tuko hapa kwa ajili ya hayo. So pale ambapo tunakuwa hakuna umakini na kuwa inakuwa kuna yale ambayo yanatupita. So naamini hapo Mungu atatuponya, anaendelea kutuponya, tunaendelea kupona kwa jina la Yesu. Tunaendelea kuponya, yani umakini wetu na ongezeka na kuzidi sana wakati ambapo tuko kwenye ibada, kila mmoja na ni wakati wote, vipindi vyote, yani tunadhamini na kupea umakini wetu kwenye vipindi vyote. Amen. So kwa hiyo kutafuta kuwa tofauti kwenye kusanyiko lenye lengo moja, sio kwa Roho wa Mungu. Yaani kutafuta kuwa tofauti au kufanya tofauti kwenye kusanyiko lenye lengo moja, sio kwa Roho wa Mungu. Yaani hii inaongelea kwamba ikiwa tuna lengo ambalo tunakusudia kufikia, alafu Unakuwa na kutembea kwenye Nasema kwamba kwa hiyo kutafuta kuwa tofauti kwenye kusanyiko lenye lengo moja sio kwa Roho wa Mungu. Kutafuta kuwa tofauti kwenye kusanyiko lenye lengo moja sio kwa Roho wa Mungu. Yaani pale ambapo yani tuna lengo ambalo tunakusudia ama tunalenga kufikia, alafu kunakuwa na kule kutafuta namna yako tofauti ya kufanya kando na ile ambayo kutafuta kuwa unique, inakuwa sio kwa Roho wa Mungu, maana kile ambacho kimeamriwa na kuelekezwa, hiyo ndicho naamini kwamba tunahitaji kufanyia kazi sisi wote, tunahitaji kuelekea hivyo. So kama tunaelekea hivi, sisi wote tunakuwa tunaelekea hivyo, ama tunaitikia kwenye hiyo sauti, sisi wote tunatii na kuelekea hivyo sisi wote. Si kama naweza sema hivyo, kwa sababu wakati mwingine by the way kunakuwa na unapata kuna mtu mahali, sema kwa mfano, naweza tumia mfano wa hapa. So hapa ni mahali ambapo ni shule. Hapa ni shule. So ndio maana unaona kila mtu ako busy na Biblia yake na kitabu na kalamu anaandika. So huu ndio mtindo wetu. Kwa sababu hii ni shule kabisa. So unapata kuna sema, natumia kama mfano, maybe mtu anaweza kuwa mahali kama hapa, alafu anaanza kujiambia kwamba kwani ni lazima? Kwani ni lazima tu niandike kweli? Ni lazima. Ai. Yani like so ikiwa huu ndio mtindo wa mahali hapa. So hekima ya Mungu na njia nzuri ya kusaidika ni kufuata.
Kuandika ni biblical, ni kiungu kabisa.
Yeah. Yeah.
So mtu akiwasa hivyo manake hawasi kiungu kabisa.
Yeah.
Ndio sababu Musa anaambiwa andika.
Yeah.
Watu wengi kwa Biblia waliambiwa andika. Unaona ni kiungu kabisa.
Yeah.
Si mambo ya tunaweza tukasema kuandika, unajua ni yetu tu ya kibinadamu tu. Ni Mungu ameyataka ikuwe hivyo.
Yeah.
So ni suala la kiungu, ni biblical. Sababu kama ingeandikwa hata Biblia yenyewe haitoa
Tungetoa wapi? So kwa kuna kuwaza kama vile unakuwa una waza nje na mapenzi ya Mungu kabisa. Yani niko nasema hivyo, sema kwa mfano mtu ametoka mahali ambapo hawakuwa na mtindo na namna kama ile ya kuandika. So ikifika huku unatembea kama wenye huku wale wanatembea. Ama pia sio lazima iwe pia yule ambaye amekuja. Inaweza kuwa pia ni mtu ambaye ni wa hapa pia, lakini inakuwa yani unaandika lakini kuandika ni kiungu kabisa.
hata kusoma.
Yeah.
Yesu anauliza hamkusoma, hamkuzingatia, hamkuweka umakini.
Yeah. Yeah. Yeah.
Paulo anasema Ndio mtatambua hekima na watu wa So ni mambo ya kiungu kabisa hiyo.
Yeah. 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 So usibebe kama mzigo, yani usichukulie kama mzigo kwenye moyo wako. Bora tu ujue ni kiungu kabisa na ni biblical kabisa. So afadhali tu ni bora tu mapema mapema uanze kudhamini na kufanya hivyo, ikuwe lifestyle. Usichukulie ni kama ni mzigo. Yaani kila wakati kuandika tu kuandika tu. Usipoandika. Yes.
Chukulia mfano saa mtu hajui kusoma, hajui kuandika, mchungaji wako, kanisa litakuwaje? Hajui kusoma, hajui kuandika na ndio mchungaji wako.
Yeah.
Alafu anakuambia anakuambia tu fungua mahali fulani, ati verses zinatoka kichwani.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Huoni itakuwa ni kazi ni ya macho kabisa.
Yeah.
Huyo ndio atasema yeye anaongozwa na Roho.
Yeah. So kuandika ni mambo yenye ya kibibilia kabisa. Wewe imagine wenye walituandikia hiki kitabu kama wangeandika, tungejuaje chenye Mungu anasema na sisi? Yaani tungejuaje Mungu, yani tungejua Mungu anataka aje na maisha yetu, ama Mungu ametaka nini. So kuandika ni muhimu, na ndio maana unaona kuna watu ambao waliandika. So sisi pia tunaandika na so kuandika ni kiungu kabisa, na naamini kwamba wakati ambapo uko kwenye ibada hauwezi kubeba kila kitu kichwani. Mengine yatakupotea, utasahau, yatakupita. So wakati ambapo unanakili na kuandika inakuwa ni vizuri kwa muda wako, unaenda unapekua pekua tena na kurudia na kujifundisha vizuri. So kama una notes, ina maana hii iliishia hapo. Kama zilikupita na huwezi shika kila kitu, so inakuwa imefikia hapo full stop. Ukikuja tena unakuja ukiwa uko empty.
Hao ndio watu wanasema si kila neno kanisani unafaa uchukue, chukua tu kile ambacho ni chako. So kanisa ibada mzima ya siku mzima unachukua mambo mawili, ati hayo tu ndio yangu. Alafu sasa utafundisha watu hayo mambo mawili. Umeenda semina, wewe ni mchungaji, hukuenda na kitabu. Semina mzima ya siku mzima, wiki mzima, alafu unatoka huko na mambo manne kila siku ulichukua mbili mbili.
Ya siku tatu inakuwa ni hatari sana. So na wakati ambapo tunaandika, hatuandiki kwenda kuweka, tunaandika ili kwamba wakati ambapo kuna muda wako unarudia kusoma, unarudia kujikumbusha.
Na tena Mungu alijua mwanadamu ni wa kusahau.
Yeah.
Uzuri wa kuandika inakusaidia kujikumbusha.
Yeah. Yeah. Na ukijikumbusha inakaa. Inakaa, lakini pale ambapo hauna chochote na chenye utatoka kwa ibada ukikumbuka labda walisema Bwana Yesu asifiwe. Ama kama kuna jokes yenye ilifanyika, unajua akili zetu zinakuwa ziko funny. Kama kuna kitu funny ama jokes yenye ilifanyika, hiyo utakumbuka vizuri. Lakini pale ambapo neno la Mungu lilielezewa unapata sure zilipita zote. So inakuwa ni vizuri kuna akili mahali kuandika, ili kwamba na ukiandika pia si uandike kwa sababu kunaandikwa. So kutoka hapo unaenda unarusha kitabu huko, tutaonana Sunday asubuhi. Hapana. Ni unaandika na katikati ya wiki unahakikisha kwamba umezipitia hizo notes. Unajikumbusha, unajikumbusha, unajikumbusha. Haleluya. So bora hilo lisikuchoche, usichoke, yani lisikuchoche. Bora uanze kulipokea na Pea nafasi vizuri vizuri kwenye moyo wako. Ya kwamba nikiwa kanisani natakana niandike notes. Niandike notes. Na nikienda na note, natakana nirudie hizo notes. Nijikumbushe. So sio cha kusema ati si makanisa mengine, naonanga makanisa mengine wao waandiki notes. Wao unaenda unasikiliza. So sasa huku mpaka mtu aandike, ni mpaka uandike.
Wani wao.
Wao ni wao. Na ikiwa unatumia uongozi wa mahali fulani na uko hapa, yani kuna mahali pengine uliona kitu, sasa unakuja una apply huku kwenye huku kuna uongozi mwingine, unakuwa hautembei kwenye sauti ya Mungu ama mpango wa Mungu, sauti ambayo Mungu ameweka juu yako.
Hata wewe ukijipata huko utaandika.
So sauti ya Mungu kwa maisha yako ni hapa penye uko. Kile kingine chenye kinafanyika huko, hiyo ni ya hao. So sauti ya Mungu kwenye maisha yako ni hapa penye uko. Ni hapa penye uko. So sasa kuleta hiyo compassion ya huko wanafanyanga. Wenyewe unajua kuna mtu anaweza chelewa church kwa sababu anaona kuna makanisa mengine yenye waende mapema. Anasema ai, sinaona huku kwingine hao wanaendanga saa 4. Sasa huku kwetu mpaka tu urauke asubuhi saa 2. Yes.
Hata hilo swala la kuandika, chukulia mfano umeenda kwa maombi na hujabeba mahali pa kuandika, hata una kalamu na uko mlimani mahali,
Mm-hmm. Yeah.
uko mbali na maduka. So Roho amekutokea, nataka kusema na wewe, na mambo ambayo anataka kusema na wewe, kuna mengine anakutuma kwa watu, na aidha ni watu zaidi ya 20, na kuna mambo yako wewe mwenyewe.
Yeah.
So no, itabidi umlimit.
Yeah.
Atashindwa kueleza kwa sababu utasahau yote mlimani.
Yeah.
Kitambo utoke huko unashindwa nitaanzia wapi. Lakini ukiwa na mahali, Roho ujue Roho anaingia kwenye viwango vyetu. Hata mtaketi pale na yeye.
Yeah.
So atakupea moja kwa moja ukiandika kila kitu.
Mm-hmm.
Kila kitu unapangilia.
Yeah.
Unaona ukitoka pale una ujumbe wa kutosha.
Yeah.
Unaeleza watu kulingana vile ambavyo umeeleza. Lakini sasa ana mambo mengi atakuelezaje wakati una akili yako haiwezi beba kila kitu.
Yeah. Yeah, so nakuwa ni muhimu kabisa kuandika, kuna akili. So sauti ya Mungu kwenye maisha yako iko hapa. Iko hapa. So bora kuzingatia na kutii kile ambacho kina amriwa na kutolewa na uongozi. Siwepo hapa lakini kuna sauti nyingine mahali na kuongoza tofauti na mahali ambapo upo. Na kuona unajiroga.